Na kama ulivyosema hapo, tutazungumza kuhusu masuala ya hati fungani kuweza kufahamu zaidi, lakini nakukumbusha tu kwamba hizi zinapatikana katika benki ya NBC, wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara, na miongoni mwa fursa ambazo wanazitoa ni pamoja na hati fungani, na hivi sasa hati fungani mpya zinaitwa Twiga Bond, unaweza ukanufaika nazo. Tuelezea zaidi hapa Lucy Boyezi ambaye ni meneja wa uwekezaji wa NBC. Karibu sana Lucy.
Asante.
Kwanza tunavyozungumzia hati fungani tunamaanisha nini hasa? Tufafanulie hapo kabla tujaendelea.
Okay. Hati fungani hizi ni dhamana ambazo kuna upande mbili. Kama taasisi unaweza ukatoa fursa ya hati fungani kama njia mojawapo ya kukusanya fedha au kama unakopa kutoka kwenye umma. Ehe, lakini kwa upande wa mwekezaji yenyewe ni fursa kama kwa upande wa umma ni fursa ya mtu binafsi au taasisi au makampuni kuwekeza na kupata faida. Kwa ni kama uwekezaji. Umewekeza pesa yako unategemea utapata faida. Yeah. Kwa hati fungani ni kama bidhaa ambayo inatoa fursa hiyo.
Naam. Na hizi ndo zile mnaziita treasury bills na treasury bonds.
Yes.
Sasa.
Wazungu wanaita treasury bills na treasury bonds. Ila kwa hati fungani ya NBC, yani Twiga Bond yenyewe ni bond, ni corporate bond ambayo ni ya muda wa kati.
Ndio.
Na zinakuwa za aina ngapi hizi hati fungani?
Inategemea na anayeitoa hiyo hati fungani. Kwa mfano ikitoka kwa serikali inaitwa treasury bond. Kwa taasisi mbalimbali zinaitwa corporate bonds. Yeah, kwa hiyo aina zake pia zinategemea na muda wa uwekezaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ya muda mfupi mpaka mwaka mmoja ambayo yenyewe inakuwa ni treasury, ni bills. Alafu ikiwa ya muda wa kati na kwa kuanzia mwaka zaidi ya mwaka mpaka miaka 5, and then ya muda mrefu zaidi ni juu ya hapo. Kwa mfano serikali unaona ina bonds za mpaka miaka 25. Kwa hiyo inategemea na muda wa uwekezaji.
Umegusia hapo kuhusiana na Twiga Bond. Hebu tujuze hii ni ipi sasa, ni ipi na ina aina gani, na mtu anawezaje kuwekeza katika fursa hiyo?
Sawa, asante. Twiga Bond yenyewe ni hati fungani ambayo NBC ametoa fursa hii kwa umma kuweza kuwekeza pamoja na NBC. Yenyewe ni hati fungani ya muda wa kati ya miaka 5 ambayo inampa fursa mwekezaji kuwekeza na kupata faida ya 10% ambayo hii 10% anakuwa anapewa kwa kipindi chote cha miaka 5. Kwa 10% mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Na hiyo 10% faida anaipata kila mwaka anapewa kwa mikupuo miwili. Kwa kila baada ya miezi 6 anapata faida. Kwa mfano labda umewekeza milioni 100 kwa mwaka, faida yake ni 10% ni milioni 10.
Ndio. Ndio.
Kwa mwezi wa 6 utapata milioni 5, mwezi wa 12 utapata milioni 5. Na hii
Wakati ile milioni 100 yako
milioni 100 yako imetulia. Kwa mwaka wa kwanza utapata 10, mwaka wa pili 10, mwaka wa tatu 10, mpaka mwaka wa tano.
Ndio. Kwa tano tano kila baada ya miezi 6.
Yes. Na baada ya miaka ile 5 kuisha, milioni 100 yako inarudi vile vile ilivyokuwa. Kwa unakuwa umeenjoy faida yako kwa kipindi cha muda wote ule miaka 5, alafu pia hela yako haijapotea, iko pale pale.
Ndio. Kuna sasa hizi zinakuwa ni hizi bonds za muda wa kati na muda mrefu. Mbona hamjatukumbuka sisi wengine ambao labda hatuna uwezo huo wa kuwekeza kwenye hizi kubwa, hata zile za muda mfupi, mwaka, miezi 6, mwezi mmoja?
Okay. Sasa kwa NBC hii programu yetu tuliokuwa nayo imepitia kuidhinishwa na mamlaka ya masoko ya mtaji na dhamana ambayo inaitwa CMSA, Capital Markets and Securities Authority. Kwa imepitia mchakato mrefu ambao mpango huu mzima ni wa kama shilingi bilioni 300. Lakini kwa kipindi hiki hela tunazotegemea kukusanya ni kama shilingi bilioni 30. Kwa maana hiyo basi hiyo bado tuna nafasi kubwa ya kurudi tena sokoni kwa siku za usoni kuomba tena wananchi, kuomba tena umma na taasisi mbalimbali kuja kuwekeza na sisi. So inawezekana kabisa tukaweza pia Kuwekeza kutoa fursa hiyo kwa sehemu nyingine ambao watakuwa wanaona nafasi hii hapa hawako tayari kuwekeza.
Kwa hiyo inawezekana sisi tukakumbukwa.
Of course mtakumbuka, lakini pia hata hii ya sasa hivi kiasi cha chini ni 500,000.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia hii inatoa nafasi kwa watu wengi pia kuweza kuwekeza.
Oho.
Na utaratibu sasa wa mtu akiwa na mfano hiyo 500,000 yake ambacho ndio kiwango cha chini, anataka kuja kuwekeza, anafanya nini?
Sasa.
Okay. Utaratibu unatakiwa utembelee tawi lolote lile la NBC ambapo pale utapewa fomu yako, utajaza fomu. Viambatanisho vya fomu ni vitu vichache. Unahitaji kuwa na kitambulisho ambacho ni NIDA, kadi yako ya NIDA, au pia vitambulisho vingine ambavyo vinakubalika ni pasi ya kusafiria au kitambulisho cha kura au leseni ya udereva kwa Watanzania, sawa. Kwa ambao sio Watanzania, of course pasi ya kusafiria. Halafu pia unahitaji kuwa na akaunti ya benki. Sio lazima NBC. Akaunti ya benki yoyote ile ambayo iko hapa nchini. Yes, kwa hivyo ndo vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuwa navyo ili ukaweza kununua.
Mnawahakikishia vipi wateja wenu kuhusu usalama wa fedha zao?
Usalama wa fedha upo. NBC ni benki kongwe nadhani kupita zote Tanzania. Na kama tumekuwepo, tumepitia changamoto nyingi na mpaka leo tupo, hiyo inaonyesha ni jinsi gani tuna mpango wa kuendelea kuwepo hata kwa siku za usoni.
Naam.
Lakini pia kumbuka sisi tuna wamiliki ambao wako very strong. Mojawapo ni serikali ambaye ana umiliki wa asilimia 30.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna imani na uwepo wetu na jinsi ambavyo tuko hapa nchini, hatutegemei kwamba tutadondoka siku za usoni. Hapana.
Serikali inamiliki NBC asilimia 30, hizo zilizobaki.
Zilizobaki tuna asilimia 15 ambayo anamiliki IFC, International Finance Corporation, ambayo huo ni mkono wa Benki ya Dunia. Alafu pia asilimia 55 inamilikiwa na ABSA ambaye iko South Africa.
Sawa sawa.
Naam, umegusia kuhusiana na Twiga Bond. Ningependa pia kuendelea kuifahamu zaidi kwa sababu mtu ambaye anataka kuwekeza huenda pia anataka kuwa na huo uhakika na usalama ambao umeugusia. Ni kipi ama ni upi hasa umuhimu wa kuwekeza katika hizi hati fungani?
Okay. So umuhimu ni kwamba unakuwa fedha yako iko salama, halafu inaendelea kukua. Ile kwamba unapata faida yako kila miezi 6 inakupa wewe nafasi, hata kama umeweka pesa yako, lakini inakupa nafasi ya kupata gawio kila miezi 6, kwa unakuwa haikuhusitishi wewe kufanya matumizi ambayo unataka kuyafanya. Unaweza kuwa labda unataka kulipa ada au unataka labda kusafiri. Kwa ile inayorudi inakuwezesha kuendelea wewe kufanya mambo yako, mipango yako haisimami, unakuwa unaendelea nayo. Lakini pia kumbuka faida inayotokana na Twiga Bond haikatwi kodi ya zuio. Kwa hela yako ile ambayo tumekuahidi kama ni milioni 5, unapata kiasi kile kile kinakuja. Hakikatwi kitu chochote kile. Kwa hiyo nadhani ni faida pia nyinginezo. Halafu pia inatoa fursa kwa haijabagua. Fursa ni kwa Watanzania na wasio Watanzania. Kwa hata walioko nchi za nje wanataka kuwekeza, pia wanaweza wakafanya hivyo.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kumalizia sasa, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na fursa hii na fursa nyingine za uwekezaji ambazo zinapatikana ndani ya NBC?
Tunawaambia karibu sana NBC, tupo pamoja nanyi. Tuweze kuendeleza gurudumu hili pamoja. Sawa, kwa hiyo karibuni sana kuwekeza kwenye Twiga Bond. Twiga Bond hainufaishi tu NBC, zaidi inanufaisha pia wanaowekeza, wawekezaji. Kumbuka lengo kuu la kukusanya hizi hela ni katika kusaidia kutoa mikopo kwa maeneo mbalimbali ya uchumi, kama wajasiriamali wadogo na wakubwa, makundi mbalimbali ya vijana, wakulima, wafugaji.
Ndio.
Kwa hiyo pia inakupa fursa ya kuwa pamoja na sisi katika kukuza maendeleo ya nchi. Yeah.
Shukran sana, asante sana kwa kuja na asalimie sana NBC.
Asante.